Ambaye kwamba man ajabahum qadhafuhu fiha, yule ambaye kwamba atawajibia watamtupia katika ile shimo ya jahannam. Kwa sababu gani? Hawa ni warongo, wakawaongoza watu katika barabara mbaya. Lakini huu wakati, sura ya pili ya miaka ya khadaa, wanapokuja watu wa haki wanatueleza haki, tunawaona kuwa ni watu wa batil. Akija mtu anatueleza sunna ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, anawaeleza watu washikamane na Uislamu wao wa sawa, wanamuona kwamba huyu bwana ni mbaya kwao, wao wanataka mambo yasiko hivyo. Ghayyaru almawazin. Na katika hii sura ya kukataa haki, ndio hapa sasa haki wakaipa majina mabaya. Leo hii ukipata mtu wa sunna utapata anaitwa Wahabi. Wallahi kuna mtu anakataa kuingia katika sunna kwa sababu anasema hawa ni mawahabi. Wahabi ni nani? Al-Wahhab huwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wahhab ni Allah. Mbona wamsema huyu Wahabi? Tuambie dhambi la Wahabi ngani? Wapi dhambi lake? Alikosea kuja kuwaambia nyinyi msiabudu makaburi ala sabili almithal? La. Hili ni kosa. Kwa hivyo kuna baadhi ya awamu nas wakawa wanaghurika kusikia majina, jina fulani, yule Wahabi, yule kadhaa, yule kadhaa, yule sijui nani, akakataa kufuata haki sababu ya hili jina. Ghayyaruha bilbatil. Lakini kadhalika ibadallah, miongoni mwa sura ya taghyir alhaqaiq, Mtume alayhi salatu wassalam ndo akatuambia itafikia sasa wale makhain wakawa wanaaminiwa na watu, alkhawana ikawa ndio wanaaminiwa. Kwa sababu gani? Akisimama leo mtu yuwa jinadi, yuwazungumza, tuona yale yake ndo haki tukayafata, tukaacha haki yenyewe ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa umma ukaharibika. Na wale watu wema ambao wakaja kuwaeleza watu wale waaminifu pia kadhalika wakawekwa mbali. Na haya matukio yote yakasababishwa kudhihiri na hawa Ruwaibidha. Ndio Mtume alayhi salatu wasallam mwisho wa hadithi akasema, wayantiqu fihi Ruwaibidha, Ruwaibidha atazungumza. Hawa Ruwaibidha ndio wale wanaowaita nyinyi katika bid'a. Hawa Ruwaibidha ndio wao wanawaita nyinyi katika batil, katika shari, katika shirk. Hawa Ruwaibidha ndio wale ambao wanawaita leo vijana, wanawaambia mwanaume amuoe mwanaume mwenzie. Sasa huyu mwanaume amezaliwa, akimuoa mwanaume mwenzie atazaa vipi mtoto kama yeye? Alafu muda huo wakaficha haki. Akaambiwa nyinyi wanaume kuoa mke zaidi ya mmoja hapana. Ambia unyanyasaji, sijui nini, haki ya mwanamke, haki ya kadhaa. Ha? Lakini haki yako wewe ile ya kweli ambayo ulikuwa unaruhusiwa, kuna je topic watu wanaichukia. Lakini ile haki yako ambayo wewe ilikuwa yafaa uipate umetolewa. Ghayyaru almawazin. Kisha akakwambia wewe umuoe. Na huyo naye pia akaambiwa amuoe mwenzie. Kisha ikapewa jina gani ambaye inaitwa ndoa ya jinsia moja. Hii si ndoa ya jinsia moja, huu ni ubaradhuli, uchafu. Lakini ghayyaru almawazin, wakabadilisha mizani. Ikafikia zinaa leo watu wanasema bana, hawa watu wanafanya dating, sio? Bana mimi naenda dating, ambaye wenyewe mabachela wenyewe dating yao ni mbili. Maana walioana wafanye dating. Afu ukiangalia majina, sijui wanafanya mapenzi, majina haya ala sabili almithal hayaelekezi kwa watu ambao kwamba wako na waume zao na wake zao, lakini ni wale vijana, huyu ni boyfriend wangu, huyu sijui girlfriend wangu. Yahe, huu ni uchafu. Watu wamebadilisha mizani, wakaipatia vitu majina ambayo kwamba si uhalisia. Lengo ni kupitisha ile batili yao. Subhanallah, leo hii ikafikia wakati dhulma, mtu ambaye kwamba yadhulumu watu anaonekana kwamba yuko na power, yuko na nguvu. Ikafikia wakati yule kiongozi ambaye kwamba hatetei maslahi ya watu pengine ama yuwadhulumu watu aonekana kuwa ndiyo shujaa. Ala sabili almithal, mshairi mmoja akaandika akilia kwa hii zama ilivyokuwa ni mbaya, asema: alamma bi khatiri dhikru almaasi wa hammun bata yamna'uni nuasi wa ahzanin ukabiduha kaanni akhu sukmin tualliluhu alawasi idha adha yaqimu ala raja'in wa in amsa yabitu ala iyasi Lima ruziat bihi abna'u dini wama muniyat bihinna min almaasi fala tastankiri saddi fa inni raghibtu 'anil hawa falawaitu rasi wa hal min mu'minin bil 'ayshi yahna wa ummatuhu taghassu bima tuqasi jaz'tu bi furqatin fina wa khulfin wa dhullin ba'da dhayak ash-shamasi wa sarkhin duwikha al-islamu minhu tanu'u bi shamlihi summa ar-rawasi fala nafsun tabitu li umniyatin turajjihin fi amalin wa yasi min عود لأمتنا إلى ما أضاعته فتصحو من نعاس ويأتلف الذي قد مزقته يد الأهواء والطمع الرياسي وتبنى دولة للدين تهوى بتجار الزعامة والكراسي فلا عز يكون بغير دين ولا دين يعز بغير باس ولا يحمي حمى الأوطان شجم وألوان من الكلم الحماسي إذا الطاغوت تم له مناه حري أن يصير إلى انتكاس. Asema nachukia na naumia umma wangu leo hali ilivyofikia. Pale ninapokumbuka hii hali moyo wangu wauma sana, mawazo yananisumbua mimi nikitizama umma wangu ulipofikia. Huzni yanijaa katika kifua changu, kama vile ni yule mtu ambaye kwamba nina maradhi na magonjwa. Pale ninapoona umma wangu ulivyobadilika, nikiamka na waona vijana wameacha ile barabara ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Nikiamka na waona Waislamu na umma wa Kiislamu umeacha ile dini yao ya sawa ambao waliachiwa nayo na Allah tabaraka wa taala, wakawa wanafanya kinyume yake. Na ikifika jioni kadhalika na waona watu wanaendelea katika hali kama vile hii, akiashiria maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, badiru bil a'mali fitanan ka qit'i al-layl al-mudhlim yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafira wa yusbihu kafiran wa yumsi mu'mina yabi'u dinahu li gharadin min ad-dunya. Itafikia watu fitna, fanyeni leo upesi kufanya mema, sababu mbeleni kuna fitna itakuja kuwafikia watu. Mtu yuarauka usubuhi akiwa ni mu'min, ikifika jioni ameingia katika kufur bila yeye kujua. Lakini kadhalik jioni ikiingia, usubuhi afike huyu bana ameingia kuwa kafir, taraka dina. Sababu gani? Dini yake anaiuza kwa tamaa ndogo ya dunia. Ndio hapa Sheikh anatuambia, yuwatizama umma, anaona wanaamka tofauti na mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanaamka hawafati dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huamka wao asubuhi hawafati sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam. Wanaamka asubuhi, wazazi hawatizami watoto wao ni wapi wanakula, ni wapi wanakunywa, ni kitu gani ambacho kwamba wanafanya. Huamka kina mama wa Kiislamu hawajali kuhusu familia zao. Vijana wa Kiislamu wanaamka hawana nafasi wala plani yoyote ya kunusuru dini yao. Hii ndio hali Sheikh anaumia nayo.
Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.